E bwana, ama kweli mapenzi yana nguvu kuliko ambavyo vile watu huwa wanayatafsiri, kwa sababu unafahamu kila mtu anatafsiri vile ambavyo yeye anafikiria kichwani kwake, lakini ukweli ni kwamba mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote hapa duniani. Hii imetokea kwa msanii Harmonize mara baada ya kukiri kukubali kwamba yuko tayari kwenda kanisani kwa ajili ya Kajala Masanja, kwa maana yuko tayari kwa ajili ya hata kubadilisha dini kuwa dini ya Kikristo kwa sababu yeye ni Muislamu, na kwenda kanisani kufanya ibada kama ambavyo anafanya Kajala na vitu kama hizo. Hii yote ni kwa ajili tu ya kutaka kuwepo katika penzi la Kajala na kuwa moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika maisha yake na career yake ya muziki kwa ujumla. Kuna muda Harmonize alionekana kama vile kuchizika fulani hivi mara baada ya kuongea maneno mengi ambayo akaonekana kama vile anayatupa na kuyamaliza maneno kwa wadau wakamjia juu, lakini kwa hili ambalo amelitangaza la yeye kuwa yuko tayari kuingia kanisani na kubadilisha dini kwa sababu ya Kajala, watu wa dini yake kwa maana ya Waislamu hasa wa kiume wameonekana kutokupendezwa sana na hiki kitendo ambacho Harmonize anaenda kukifanya, na wengine kumjia juu kutukana matusi na hivi ambavyo vile kuonekana kama vile mchizi amerogwa vile, wengine akasema kwamba huyo Kajala mwenyewe ana nini, ameshajizeekea zake huko. Ni maneno ya walimwengu na ambayo huwezi kuyastopisha ama huwezi kuwazuia kuweza kuzungumza. Comment ni nyingi sana of course, hata wewe pia unaruhusiwa kuzungumza kuhusiana na hiki kwamba unamshauri nini Harmonize mara baada ya kukubali kuingia kanisani kwa sababu ya penzi la Kajala. Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki cha Harmonize kutaka kubadilisha dini na kwenda katika dini ya Kikristo kisa tu aweze kuwa karibu na Kajala na aweze kupata lile penzi ambalo amekuwa akililia kwa muda mrefu sana. So wakati wako ni sasa kuzungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kusogezea hapa ndani ya Bongo 10 TV. Tukutane tena wakati mwingine. Asante.